Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Capable. Kama nilivyokuahidi kukuletea update zote kuhusiana na Lailatu Safar, ni usiku ambao umeandaliwa na jumuiya ya Almadrasatul Khalid bin Walid. Na kama tunavyojua, jumuiya ni kama mhimili mkuu ambao utakuwa ni sawa na maumbile ya mwanadamu, kwa maana kutakuwa kuna kichwa, kuna sehemu ya kiwiliwili na miguu. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuongea na miongoni mwa stahiki kubwa katika jumuiya hii ama mhimili mkubwa katika jumuiya hii, na anagusia ni sehemu ile ya kichwa, kwenda kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na Lailatu Safar hii ambayo tunaenda nayo. Zimebakisha siku 4 tu kutoka leo tarehe 10 kwa ajili ya jambo hili kubwa kuanza katika viwanja hivi vya Almadrasatu Khalid bin Walid, na nakusihi kuendelea kuwa nasi hapa KHD Online TV ili kuweza kupata update zote hizi kuhusiana na jambo letu kubwa. Tunasema Khalid bin Walid wana jambo lao mwaka huu. Al-Ustaz, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumekuvamia siku ya leo kuja katika darasa lako hapa, lakini tulikuwa tuna machache ya kuweza kunena na wewe.
Sasa surprise hizo si tuambiane bwana.
Sisi tunajua wewe ni kiongozi, kwa hiyo hatuna haja sana ya kukuambia kwa sababu tunajua una jambo kubwa ambalo umeliandaa. Hivyo tulijua kwa muda huu lazima tutakukuta hapa bwana, au unasemaje?
Karibuni bwana, karibuni.
Asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa KHD Online Television. Sisi hapa tupo na miongoni mwa mhimili ambayo inapatikana katika hii jumuiya ya Almadrasatul Khalid bin Walid. Kwanza tungependa kufahamu majina yako na cheo chako katika jumuiya hii.
Naitwa Fadhil Ali Muhammad, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Almadrasatul Khalid bin Walid.
Naam, na hili ndiyo jambo ambalo wapenzi wengi walikuwa wanasubiria, maongezi kati yangu mimi na mwenyekiti wa jumuiya hii, na leo hii nakuletea exclusive ambapo hapa niko na mwenyekiti, ambapo mwenyekiti ndiyo mratibu na mwana mipango yote ya jumuiya. Mwenyekiti, kuna jambo ambalo linaitwa Lailatu Safar. Hili jambo ni jambo gani ambalo tunaenda nalo kulishuhudia?
Hilo ni jambo kubwa sana lililokusanya vitu vingi. Vingine vimeshaelezwa katika interview nyingi zilizopita na matangazo yametolewa, na vingine vitakuwa ni surprise, tutaenda kukutana navyo. Lakini ni Lailatu Safar, ni siku tano za Lailatu Safar nzito zilizokusanya mambo makubwa. Kwa hiyo wale wapenzi na mashabiki zetu wote wasogee waje kujionea Lailatu Safar usiku huu wa safari.
Mwenyekiti, mipango ni mingi katika jumuiya hii ya Almadrasatu Khalid bin Walid, lakini mpaka sasa tunafika muda wa jioni katika darasa lako bado kama hatuelewi, alafu unatuambia kuna siku 5 nzito. Hii kwako imekaaje?
Si maandalizi tumeshakamilisha. Maandalizi tumefanya mapema, kila kitu kipo katika mstari. Tunachokifanya sasa ni maandalizi madogo madogo ya kuandalia wageni wetu na mazingira kuwa mazuri kwa ajili ya ufanyaji wa shughuli yetu. Lakini upande wa maandalizi wa watoto walioandaliwa madrasa yamekamilika, upande wa maandalizi wa kaswaida ambazo zitakuja kusomwa umekamilika, kila sekta. Kwa hiyo sasa hivi ukituona tumerelax ni kwa sababu tunatunza nguvu zetu kwa ajili ya huo usiku ambao tunaenda kukutana nao.
Mwenyekiti, imetoka Almadrasatu Ghazal na sasa ni Swifa. Kipi ambacho kiko nyuma sisi kama washabiki hatuelewi? Kwa nini imetoka Ghazal na sasa imeenda Swifa ikiwa ni mgeni wa Almadrasatu Khalid bin Walid, wakati miaka ya nyuma tumezoea kushuhudia mialiko hii ikienda kwa Almadrasatu Ghazal?
Mzee umetumwa. Mwandishi umetumwa.
Mimi ni mwandishi ambapo napenda kujua na wapenzi wetu wa KHD Online Television pia na wadau wa jumuiya hii ya Almadrasatu Khalid bin Walid waweze kufahamu ni kipi hasa ambacho kiko nyuma, wao kama wao hawakijui. Na kwa sababu leo tumekutana na mwenyekiti wa jumuiya na yeye ndo mwanamipango ambaye anahakikisha kuwa jumuiya inakuwa na maendeleo, na ni miongoni mwa swali ambalo lingependa kutolewa ufafanuzi ili tuweze kujua maendeleo yenu.
Swali lako japo si mahala pake, lakini naweza kulisemea tu kidogo. Ni jambo la kawaida katika madrasa zetu. Mtakuwa na udugu, mtakaa, kuna muda utakuja, mtabadilisha mazingira na kwenda sehemu nyingine. Lakini Ghazali ni ndugu zetu, tunawapenda, wanatupenda, tunawasiliana nao, tunazungumza nao, wala hakuna chochote ambacho mmefichwa. Kila kitu sisi kwetu na ndugu zetu kipo sawa, tunapendana na tunashirikiana kwenye mambo mengine mengi.
Kulikuwa na mishangao mikubwa kwa mashabiki ambao wanashabikia darasa la Khalid na Ghazal baada ya kuona sasa wanakuja wanafunzi kutoka darasa la Swifa, lakini pia mshangao mwingine ni kuwa Swifa watakaribishwa na darasa la Safina Kipwida. Je, na hii pia imekaaje?
Hii ni surprise, nadhani watu wengi hawakutarajia kwa sababu Kipwida, Safina Kipwida ana miaka mingi sana hajafika katika viwanja hivi, na Khalid pia ana muda mrefu hajaenda katika viwanja vya Safina. Lakini tulikaa chini kama viongozi tukafikiria, kulikuwa kuna tofauti mbili tatu zipo, tukazungumza baina yetu sisi na viongozi wa Safina. Kidini Mtume ndo ametutaka kama Waislamu tuungane tuwe kitu kimoja, na katika mambo haya ya kheri, mambo mema, basi ni vyema mkamuondosha bilisi na mkafanya mambo ambayo Mtume ameamrisha. Kwa hiyo tukakubaliana na ndugu zetu na tukawapa ombi la kwamba waje tukaribishia mgeni wetu, wakatukubalia ombi lao, na wao wakatupa ombi zito kwamba tukawaagie mgeni wao, na sisi tukawakubalia ombi lao. Kwa hiyo si jambo la kushangaza, ni jambo la kufurahia, la kheri, la kwamba darasa zetu hizi sio Safina tu, na darasa nyingine nyingi inshallah kwa uwezo wake Allah, Allah atujalie tusiwe na haya maugomvi ambayo yanaendelea kutokualikana au kutokushirikiana katika mambo ya kheri.
Sawa, mwenyekiti, kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna taharuki ambayo inasema nyinyi mlitangaza kuwa mtatoa tiketi za washabiki kutoka Dar es Salaam kuja hapa katika viwanja vya Al-Madrasatul Khalid bin Walid, lakini mpaka sasa kuna baadhi ya watu wanasema hakujatolewa tiketi, ilikuwa ni babaisha bwege. Na kwetu sisi nakumbuka tarehe 28 mwezi wa kwanza kulikuwa na kipindi ambacho kilipewa jina la Lailatul Safar, kilikuwa kina upande wa maswali na majibu kwa wale mashabiki ambao walipata nafasi ya kujibu maswali waliahidiwa tiketi. Je, tayari tiketi zimefikishwa mahala kwake au mpaka sasa hakuna tiketi ambayo imetolewa? Tunaomba kupata taarifa kutoka.
Tiketi ambazo zipo za ziada za wageni, ukitoa 4 zile ambazo zilipatikana kwenye ule usiku wa Lailatul Safar katika kile kipindi, kuna tiketi 10 za wageni wa ziada ambao watatoka Dar es Salaam kuja Zanzibar, ambao ni mashabiki zetu. Kwa hiyo kama watu wana wasiwasi watakuja kuwaona wakifika kwamba tiketi zimetolewa, na wao wenyewe watathibitisha kwamba tumekuja Zanzibar kupitia tiketi zilizotolewa ofa kwa mashabiki kutoka kwa uongozi wa Jumuiya ya Madrasatu Khalid bin Walid.
Maandalizi ya kuwapokea wageni ambao watakuja. Je, wageni hawa watakuja wenyewe mpaka kwenye darasa au kutakuwa kuna maandalizi maalum ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuwapokea na siku zote ambazo watakuwa wako hapa?
Mambo mengine sio ya kuwafungua sana, lakini kuna mapokezi mazuri makubwa yatafanywa. Tuna utaratibu wa kwenda kuwashukuru wageni wetu bandarini, na mara hii kama mazingira na hali halisi ikiruhusu, kuna mapokezi ya kitofauti kabisa ambayo yataonekana. Yaani mapokezi ambayo ukiyaona unajua hapa kuna mgeni kapokelewa. Kwa hiyo watu wawe tayari tu kuja kuona. Yatakuwa mapokezi ya kitofauti katika darasa zetu hizi. Nadhani mimi ndio nitakuwa mara ya mwanzo nashuhudia mapokezi hayo yakifanyika.
Hayo ni mambo mazuri kutoka kwa mwenyekiti wa jumuiya ya Al-Madrasatu Khalid bin Walid Sheikh Fazi. Lakini je, pia baada ya kuwapokea wageni na kufika hapa katika viwanja hivi vya Khalid, wageni wale watakaa sehemu gani na watakula nini? Je, jumuiya itahusika katika mambo hayo?
Yaani hapa kinachoendelea, kuna wageni wa aina tatu. Kuna wageni wale 10, kuna wageni wetu Swifa tunabayatu Karima, na kuna wageni kama mashabiki pamoja na vyuo vingine. Na hili tangazo nililitoa jana kupitia magrupu ya WhatsApp ambapo mashabiki wengi wanatufuatilia huko. Wageni wote watakaotoka Dar es Salaam, iwe Pemba, iwe Dodoma, iwe wapi, watakapofika Zanzibar, wale ambao hawana pa kufikia, wale ambao wana wasiwasi labda ya mazingira ya kufikia, Khalid itakuwa ndio itakaowahudumia sehemu za kukaa, chakula na usalama wao tangu wamefika Zanzibar mpaka watakapoondoka. Kwa hiyo kama kuna mashabiki wanahitaji kuja, basi mashabiki wakaribie, kwa sababu Khalid ni yetu sote.
Nikiangalia jengo la Al-Madrasatu Khalid bin Walid sioni kama linatosheleza kabisa kuwaweka mashabiki wote hao ambao watakuja kuhudhuria katika viwanja hivi. Je, hii inakaje? Watakaa hapa kwenye jengo ama kuna sehemu nyingine ambao wao kama washabiki na vile vyuo kutoka Dar es Salaam vimetafutiwa?
Sisi ni jumuiya bwana, tukifanya mambo yetu tunafanya kijumuiya.
Kwa hiyo hata hatutegemei kulaza mtu katika madrasa. Tayari maandalizi yamekamilika na sehemu za kulala zipo, na sio za kulala tu, za kulala kulingana na aina ya mgeni mwenyewe. Maana akija mgeni ambaye ni kiongozi wa madrasa anakuwa tofauti na aliyekuja mtu ambaye wa kawaida tu. Kwa wale viongozi lazima wapate sehemu zao nzuri za kupumzika, na kuna viongozi wengine tunatarajia kutakuwa kuna viongozi kutoka ofisi ya Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, na wao wapate sehemu zao nzuri za kukaa. Kwa hiyo ndio hivyo, maandalizi yapo vizuri na sehemu zipo nyingi za kukaa.
Mara hii tumeshuhudia kuwa mikakati na mipango ya Khalid bin Walid ni mingi sana, lakini pia kitu kimoja ambacho sisi tungependa kujua, kuna jina ambalo tunaliona likitokea kwenye baadhi ya nakala na baadhi ya ujumbe ambao unatumwa kwenye magrupu mengi sana, chini yake ukiandikwa jina capital letter B. Na wewe ni miongoni mwa mtu ambaye unapenda sana kutumia hiyo sign name capital letter B. Je, ina maana gani hasa?
Mimi nadhani hiyo niifungue siku nyingine, huu muda wake bado. Wacha tuiweke kwanza iwe siri, alafu watu watafahamu the capital B ina maana gani.
Wapenzi na washabiki wanapenda sana kufahamu in and out, kwa sababu wewe pia ni mwenyekiti wa jumuiya na itakuwa ni jambo zuri kuweza kuwapa zile updates zote ambazo zinakuhusu wewe, zinahusu na jumuiya. Nafikiria kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatuma huo ujumbe, ingelikuwa vizuri zaidi wangejua siku ya leo hii ina maana gani.
Mwandishi, kuna surprise ambayo itafanyika katika shughuli yetu. Kwa hiyo surprise hiyo ndio itaenda kufungua kwa nini ni the capital B. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula, watajua kwa nini ni the capital B.
Capital B, wacha nibahatishe, kuna maana nyingi sana ya neno letter B. Kuna brain, kuna bright, kuna na mengine mengine. Sasa pia naomba tuzungumzie zile siku tano ambazo zimeandaliwa na kupewa jina la Lailatu Safar. Tumeambiwa kutakuwa kuna misiku mitano ambao Khalid bin Walid watakuwa na jambo lao hapa mjini. Naomba kwanza tuanze kuzungumzia siku ya kwanza kutafanyika harakati gani, ya pili mpaka ya tano kutakuwa kuna nini na nini hasa, ambapo wapenzi na washabiki wangependa kufahamu kitu gani wanakuja kuangalia katika siku hizo tano.
Shughuli itaanza siku ya Jumatano. Shughuli itaanza siku ya Jumatano, ambapo siku ya Jumatano tutakuwa na matembezi katika vituo vya mayatima kwa ajili ya kutoa sadaka, na hiyo itakuwa zoezi litafanyika mchana na jioni. Itakapofika usiku tutakuwa tuna mkesha wa dhikri. Kwa wale ambao ni wapenzi wa dhikri, siku ya Jumatano usiku hapa kifua unatakiwa ukitie dawa vizuri, utafute asali, utembee nayo kwenye kichupa. Hapa kutakuwa na mkesha wa dhikri mpaka asubuhi. Tukitoka Jumatano tutakuja Alhamis. Alhamis ndio siku ambayo jioni tutawapokea wageni wetu, watafika. Baada ya kupokea wageni watafikishwa sehemu za kukaa, na wageni wengine wameshaanza kufika tayari, maana kuna mashabiki wengine kutoka Dar es Salaam wameshafika tayari. Kwa hiyo ikifika hiyo siku ya Alhamis tutakuwa kuna usiku ambao ndio unakuja kuizungumzia kabisa, ni sherehe wenyewe kabisa za miaka 30 ya Khalid tangu kuanzishwa toka 93 mpaka sasa. Kwa hiyo na hapo kuna surprise nyingi, kuna mambo mengi ambayo watu hawayafahamu kuhusu Khalid, yataelezwa in deep, safari yake ilipotoka mpaka ilipofika sasa, uongozi wake na namna inavyojiendesha. Na usiku huo utatumbuizwa na wasomaji wa kasida mashuhuri kutoka Dar es Salaam na Zanzibar. Kwa hiyo wale ambao ni wapenzi mashabiki wa Khalid wanaotaka kufahamu kiundani Khalid ni nini, basi usiku huu kuna tunzo na zawadi zitatolewa kwa ajili ya watu tofauti tofauti ndani ya Khalid, wale ambao wamelipigania darasa na kulifikisha darasa hapa. Kwa hiyo kuna mtu inawezekana unamuona wa kawaida nje, siku hiyo atapewa zawadi na utaelezwa huyu ni nani na ana mchango gani ndani ya Khalid. Kwa hiyo ni vizuri siku ya Alhamis watu kuwepo wakaona kinaga ubaga Khalid ni nini na watu wa Khalid mmoja mmoja, kila mmoja na pati yake na majukumu yake ndani ya jumuiya.
Hapo umezungumzia siku ya kwanza ambao kutakuwa kuna dhikri na siku ya pili ambapo kutakuwa kuna huo usiku ambao utatumbuiza na baadhi ya wasomaji wa kasida kutoka visiwa vya Zanzibar na Dar es Salaam. Je, siku ya tatu, ya nne na ya tano kuna jambo gani kubwa ambalo litaendelea?
Siku ya tatu nadhani itakuwa Ijumaa, na Ijumaa jioni kutakuwa kuna shughuli ya mabanati wetu itafanyika jioni, na watakapomaliza mabanati wetu kufanya harakati zao za kumswalia Mtume, Usiku utakuwa kuna shughuli ya makaribishano. Hapo ndo moto unaenda kuwaka, unaenda kuendelea kuwaka maana umeshawaka. Kwa hiyo makaribishano yatafanyika baina ya ndugu zetu Safina Zanzibar na Swifatu na Baitul Karima. Na baada ya hapo tutaenda Jumamosi. Jumamosi nadhani jioni tutakuwa tuna ziara ya kuwatembeza wageni wetu. Location hatujaitangaza itakuwa ni sehemu gani, lakini tutatembea na wageni wetu. Baada ya kumaliza jioni, usiku tutakwenda kwenye swala zima la ziara wenyewe husika, ambapo kuna kasida nzuri yenye muundo tofauti, chuni kidogo tofauti. Kwa hiyo watu waje kujionea siku hiyo ya Jumamosi, na ndio kasida ambayo pia nayo imechangia kubeba ujumbe huo wa Lailatu Safar.
Kwa hiyo siku ya Jumamosi tunakuja kushuhudia kasida ambayo itakuwa imebeba ujumbe wa Lailatu Safar.
Ndio, Jumamosi tutashuhudia kasida iliyobeba ujumbe wa Lailatu Safar, na Jumapili inshallah tutamaliza kama kawaida yetu. Si ikifika Jumapili mchana tunakula dhifa kwanza ya pamoja, sisi wanajumuiya, mashabiki zetu, watu wetu wa karibu, majirani na watu wa mtaani hapa, tunakuwa tunapata kidogo biriani. Na biriani hapa sio kama ya sehemu nyingine bwana. Mtu ambaye anakuja kula, ukija ukila utajionea mwenyewe. Tunapata biriani.
Una maana gani kwanza kusema biriani ya hapa ni tofauti na ya sehemu nyingine?
Khalid ni sehemu ambayo imetimia kila idara. Kwa hiyo ukitizama kwa nje utaona kawaida, kwa ndani ina wapishi, ina watu na kila wa aina tofauti. Tuna wapishi wazuri wataalamu ndani ya Khalid. Kwa hiyo wakipika kile chakula cha siku ile ukila unajua sasa kweli Khalid ni timu ambayo imetimia kila sehemu. Kwa hiyo tutakula biriani nzuri hapa, na baadaye usiku tutamuaga mgeni, na Jumatatu asubuhi inshallah kwa uwezo wake Allah tutamsafirisha mgeni kumrudisha nyumbani.
Khalid bin Walid ni brandi kubwa, watu wengi wanafahamu kuwa Khalid pengine watakuwa wana jengo kubwa la ghorofa ambapo pengine wageni wangetarajiwa wote kuingia katika darasa hilo la Khalid. Lakini je, tutarajie nini katika uongozi wako kama mwenyekiti wa jumuiya hii ya Khalid bin Walid kuweza kubadilisha jengo? Je, jengo hili litabakia katika miaka ya uongozi wako au tutarajie mabadiliko faster?
Mimi kama mwenyekiti nitakuwa mwenyekiti wa jumuiya kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo itakapomaliza miaka miwili watakuja wengine. Ndani ya miaka yangu na mikakati yangu na mambo ambayo nimeyapa kipaumbele. Kwa hiyo likiwemo jambo hilo la jengo la jumuiya. Na hili tunashirikiana pamoja na bodi ya wadhamini kwa sababu wao ndio wanaotuwezesha, na mipango ipo tayari. Ukiingia ndani ya jumuiya ndani utakuta ramani ya gorofa ambayo imechorwa ipo juu. Tunasubiri tu muda ufike kwa ajili ya kuliteremsha hapa. Kwa hiyo hilo wala hatuna wasiwasi nalo, lipo kwenye mikakati yetu, na Allah akipenda inshallah mwakani watakapokuja watu watakuja kuona kama tumefikia wapi kwenye kulitengeneza jengo letu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, miezi miwili nyuma Khalid bin Walid walifanya uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti na sehemu nyingine za nafasi ambazo zilitolewa, lakini baada ya uchaguzi ule kumalizika hukuonekana katika nafasi ya kuchaguliwa na baadhi ya wanajumuiya, lakini baadaye wiki mbili mbele kulifanyika uchaguzi mdogo. Hii ilikuwa ina maana gani hasa? Uchaguzi mkuu ulipita baada ya wiki mbili alafu kafanyika uchaguzi mdogo tukakuona katika nafasi hii ya wenyekiti.
Kuna mambo wala sio ya kuzungumzia sana, lakini kuna mambo ni Mungu mwenyewe ndo anayepanga kila jambo, na jumuiya ina taratibu zake. Pale ambapo utakuwa kiongozi lakini umekiuka taratibu ambazo unapaswa kuzifuata kwa mujibu wa katiba, basi katiba mwenyewe inakuvua cheo chako ambacho upo nacho. Kwa hiyo yalitokezea ya kutokezea mawili matatu, na Allah akajalia mimi nipewe jukumu hili zito la kuibeba hii nafasi ya kuwa kama mkuu wa jumuiya na kuisimamia jumuiya. Na namshukuru Mungu kwa hilo, nimelibeba hilo, ni zito, lina ugumu wake. Tumejaribu kuingiza ubunifu kama viongozi wapya katika shughuli. Tulikuwa tunafanya shughuli siku tatu tu, lakini mara hii tunafanya shughuli siku tano. Na kadri siku zikienda mbele watu wataona mambo mapya ambayo hawajawahi kuyaona ndani ya Khalid. Sisi tangu tuingie hata hatujafanya kitu. Ndio kwanza tunaanza hiyo shughuli, tumefanya kama kujaribu tu. Lakini tukimaliza shughuli watu ndio watajua tuna mikakati gani kama viongozi na tuna mpango gani wa kulitoa darasa kutoka hapa lilipo kulisogeza angalau hatua chache mbele. Nikiwa tumepewa darasa lipo katika thamani kubwa, linapendwa na lipo katika kiwango kizuri.
Kwa kazi ngumu sana kupua kitu cha namna hiyo, kukitoa hapo kilipo kukisogeza juu, inahitaji akili ya ziada na ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo na sisi tutaenda kujaribu kulifanya hilo ili hapa tulipo watu wanaona darasa lipo imara lizidi kuwa imara zaidi. Kwa hiyo
Khalid bin Walid, tunaambiwa kuwa kuna ndugu zetu ambao wanaitwa Al-Madrasatu Qadiria ambayo inapatikana kule Buguruni jijini Dar es Salaam, na kuna siku watu walikwenda kutembelea, kulikuwa kuna mawili matatu yalizungumziwa na wakaomba baadhi ya vitu, lakini sasa wewe ulikuwa hupo sehemu ya mwenyekiti na sasa umekuwa mwenyekiti. Je, hili unalisemea vipi?
Kuna mambo sitaki niyafungue leo. Kuna mambo sitaki niyafungue leo. Nitakuwa na maelezo yangu rasmi siku ya shughuli kuanzia Alhamis na siku ya Jumamosi. Maelezo ambayo yanaonyesha Khalid ina mashirikiano na nani na maingiliano na nani na kila kitu manake kuhusiana na Khalid. Kwa hiyo haya mengine sitaki hata tuyazungumze leo. Mimi ninachotaka tu kuambia mashabiki wajisogeze kwa wingi, waje kuona shughuli ya kitofauti iliyopangiliwa vizuri. Na kwenye kutembea kwangu kote mimi nilikotembea, basi shughuli ya mara hii naona vitu vipi ambavyo shughuli nyingi nilizowahi kutembea sijawahi kuviona. Kwa hiyo watu waje wajionee. Hayo mengine yataelezwa moja moja katika shughuli zetu ambazo tutaenda kufanya. Wawe tu karibu na KHD Online TV kwa ajili ya kupata hizo habari.
Naam, asante sana ndugu mwenyekiti kuendelea kuwa nasi katika interview hii ambayo moja kwa moja nimekuletea mimi hapa Ibrahim Capable kutoka KHD Online Television. Nikusihi mpenzi wetu wa KHD Online Television, endelea kuwa nasi, na kama bado huja subscribe basi bonyeza hiyo alama nyekundu ya maandishi hapo ili kuweza kupata zile updates zote ambazo tutakuletea katika misiku mitano ambayo imeandaliwa na Al-Madrasatu Khalid bin Walid. Nyuma ya kamera ni Ali Hasira.